J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja burudani na michezo, na kusalimu kwa jina Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kazi iendelee. Naam, hapa nipo na NASSORO, shabiki na mwanachama alialia wa Young Africans. Huyu hapa, yeye akifungwa ila ahami timu. NASSORO, uko sawa?
Nipo sawa, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Sawa kabisa. Wewe si ahami timu ukifungwa?
Mimi toka nizaliwe nimezaliwa kwa niaba ya Yanga Afrika na siwezi kuhama mpaka nakufa nitakuwa Yanga Afrika.
Bwana sawa bwana. Jangwani kumekucha, Jangwani kumenoga. Huku tetesi za usajili wachezaji kuingia, lakini huku wachezaji wanaondoka. Tuanze hapa kwa Kennedy Musonda. Naona ametoa thank you kwa mashabiki, yani ile ya kiaina aina fulani, japokuwa Yanga walikuwa bado hajaongea chochote.
Uzuri wake Yanga hajaongea, ila yeye mwenyewe Kennedy Musonda kaona aje na sawa. Sisi kama mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika tumepokea kuaga kwake, tunamshukuru kwa mchango aliotoa na tunamtakia maisha mema anakoenda. Mungu amjalie afanye vizuri anakoenda.
Ni kipi ambacho pengine hasa cha ziada au kizuri utakikumbuka vizuri, utakikumbuka kwa mchezaji Kennedy Musonda?
Mimi kitu changu nachokumbuka kwa Kennedy Musonda katika goli 5, yeye ndio mtu wa kwanza alikuwa kafunga goli la kichwa. Hicho nitakumbuka kwa Kennedy Musonda.
Goli tano za mechi gani?
Simba anakufa goli 5. Goli la kwanza alifunga Kennedy Musonda la kichwa. Hicho ndicho alichoniachia mimi kumbukumbu yangu, sitomsahau hapo. Nikikumbuka goli 5 nitamkumbuka Kennedy Musonda.
Bwana sawa. Sasa tuachane na kuondoka sasa, kuna wanaoingia baadhi, hasa mashambuliaji imeonekana kuwa ni gumzo sana sana. Kuna Celestine Ecua, mchezaji wa ASEC Mimosas ambaye naye Azam alihusishwa naye, Simba alihusishwa naye na wengineo kibao, kina Soa, kina hawa Chikola na wengineo wengi, kina Horso Mwaku Malanga wa Kongo hapo wa DRC, wengi wanazungumza sana. Labda tuambie kidogo kwa upande wako.
Ukisikia timu inatajwa kwa wachezaji wakubwa basi ujue hiyo timu kubwa. Na timu kubwa inaposhindana na timu ndogo kwenye kutaka mchezaji, timu kubwa ndio inaenda kushinda. Haiwezi timu ndogo ikaenda kushinda kwa mkubwa anapotaka mchezaji. Ukimzungumzia Okwa mpaka sasa hivi timu hizo zote zingine unazozitaja zimenyamaza kimya. Ilobakia Yanga Afrika peke yake ndio wenye viongozi shupavu, wakitaka kitu kinafanikiwa.
Kwa hiyo mnaniambia nyie mkitaka kitu mna kinafanikiwa
Chini ya Hersi Said, uongozi chini ya Hersi Said, hakuna timu ya Tanzania inaweza kwenda kuweka bato na Yanga kwenye usajili.
ni usajili.
Hakuna.
Naweza Azam nyie.
Hakuna mchezaji wa kwa Yanga akiamua aweke bato. Huyo Okwa huyo si alikuwepo Azamu kachukua. Si alikuwepo Simba kachukua.
Nimemwona Muhsin ametambulisha jana Azam.
Muhsin Yanga hakumtaja, ukusikia tetesi Yanga anamtaka. Kama Yanga angemtaja angemchukua. Azamu mtoto mdogo sana kwa Yanga Afrika, usimfananishe na Yanga. Hizi timu za Tanzania usifananishe kwenda kuweka bato na Yanga la mchezaji she wangu. Sisi tushavuka hizo level kuu za kwenda kuweka bato na timu ya Tanzania kutaka wachezaji. Angalia wachezaji wanaotajwa Yanga wanaowahitaji, angalia na wao wachezaji wanaowahitaji. Utakuta tofauti kabisa.
Tofauti kabisa.
Tofauti kabisa.
Kwa nini tofauti?
Wewe umesikia kuna timu inamhitaji Tanzania hapa Soa?
Simba.
Hakuna maneno tu walikuwa wanaongea magazeti tu mradi wauze. Hakuna kiongozi wa Simba hata mmoja alisema nataka kumtaka Soa.
Wanasema Singida na Yanga ni ile.
Sisi na Simba ndio vizuri zaidi, sio na Singida. Sisi ndugu zetu Simba kuliko Singida.
Kwa nini ndugu zenu Simba kuliko Singida?
Simba mwaka huu anaenda kutukia mchezaji kipenzi cha wana Simba. Na hii kila siku naongea, kipenzi cha wana Simba. Njano na kijani.
Kipenzi cha na Simba.
Kipenzi cha wana Simba. Kipenzi cha wana Simba, njano na kijani.
Na wanamwamini.
Tena huu usajili namuomba Hersi. Huu usajili huu namuomba Hersi kwenye kutambulisha awe makini sana, anaweza kuua watu. Kwa sababu mimi najua mashabiki wa Simba hawatoamini kinachoenda kutokea. Hapo ndipo utaanza mvurugu kati ya mashabiki na viongozi wa Simba.
Vurugu kubwa.
She wangu kila siku nilikuwa nakwambia anatembelea gari, anatembelea gari. Sasa hivi anayo mpaka jezi ya Yanga Afrika.
Ameshakabidhiwa tayari.
Tayari kila kitu kishakwisha. Sasa hivi bado wao Yanga kutambulisha. Na yaani mimi naona usajili huu angalau watu wanasema bora, mimi kwangu ndio bora usajili. Hii namba sisi tulikuwa tunapata shida. Hii namba sisi tulikuwa tunapata shida. Ila dawa hii, namba hii, Engineer Hersi kaenda kutibu.
Na unaamini imeisha.
Hamna shida, anamwamini vibaya mno mchezaji. Yaani nilikuwa naumia kwa nini yupo Simba. Si ushaelewa? Nilikuwa naumia kwa nini yupo Simba. Ila jana nilipopata uhakika na 100%, roho yangu ipo safi kabisa.
Kwa hiyo mmedhamiria ubaya ubwela wao umewarudia wenyewe.
Sisi hatuna raha kama usajili kama huu tukose kuchukua mchezaji yoyote Simba. Raha ya Yanga lazima Simba tuibomoe. Sisi tunapata raha. Kwa sababu sisi hivi unaona wanavyogombana. Hivi wanavyogombana Simba, sisi kwetu ndio raha. Tunakaa, tunakunywa chai vizuri napita na usingizi, tunalala vizuri sana wanavyogombana. Sasa hivi wanavyogombana bado. Ndio maana tumeenda kuchukua mchezaji. She wangu, nadhani tetesi tetesi unazisikia. Lakini siku ataenda kutambulishwa mchezaji, lazima malumbano atakuwepo.
Watalizika. Mbona Chama aliwaachia?
Huyu na Chama, Chama kwa apendwi kama huyu. Huyu anapendwa sana, Chama hajawahi kupendwa kama huyu. She wangu, mchezaji kakataa, timu anakaa, yani timu ina miaka 7 haina mwanachama mpya. Unakaaje timu hiyo? Ukiangalia kuanzia miaka 30 kuja huku chini, mtoto kuanzia kijana miaka 30 kuja huku chini, hakuna kijana huyo mwenye kadi ya Simba. Anabaki kuwa shabiki tu. Simba bado falsafa zao za kizamani. Hawezi kukaa mtu mwenye akili timamu. Kwa sababu timu gani inakaa miaka 7 haina mwanachama mpya? Wewe umewahi kuona dunia gani, timu gani ya wanachama miaka 7 haina mwanachama mpya? Alafu wanakuambia wao wamefanya mabadiliko. Mabadiliko gani haya? Kwa staili hii tutawapiga kila kukicha. Na ile zama za watu wanasema oh, sijui kuchukua ubingwa kwa zamu. Sisi tunataka kuambia hakuna ubingwa kwa zamu. Tunaenda kuchukua tena ya 5. Huu usajili tunaofanya hakuna mtu yoyote anaenda kuzuia tena ubingwa. Tunaenda kuchukua tena mara 5, tunaenda kumpiga Simba na tunajua tunaenda kukutana naye mara 3. Itakuwa tunaenda kumpiga baki tu baki mfululizo mara 8. Yaani huu msimu tunaenda nao mpaka tukimaliza tutakuwa Simba tumempiga baki tu baki mfululizo mara 8. Na waomba viongozi wa Yanga Afrika waandikie barua Simba, sisi tunawahitaji siku ya mwananchi. Kwa sababu kama wamefanya usajili basi kipimo chao wao ni Yanga Afrika. Kama watapata sare watajua siku hiyo wana timu mzuri. Kama watafungwa warudi tena sokoni.
Nani hao Simba?
Yeah. Simba na Yanga hakuna shida.
Hata ile ngao mliwafunga wakamleta Ateba.
Yeah, ngao ya jamii sisi tulivyowafunga goli 1, wana Simba wote walishangilia. Walisema timu yao bora, wakaenda kumsajili Ateba. Tulivyowafunga kwenye ligi wakasema wamejifunga, ngoja wakaongeze forward, wakaenda kumuongoza Mpanzu. Kwa hiyo tumewafunga hii mechi ya mwisho 2. Sisi tunajua kabisa wataenda kufanya usajili. Sasa usajili wao kusudi tuwapime vizuri, tukutane nao kwenye siku ya mwananchi au wao watualike sisi Simba Day.
Kwa hiyo unatamani mechi hiyo ipigwe.
Natamani kabla ya ligi au ngao ya jamii tukutane nao. Sisi tunawahitaji Simba tofauti wao wanavyotuhitaji. Yanga imemsajili mchezaji kutoka Simba. Kusudi waumie, lazima mechi ya kwanza tukutane nao. Mwanamume anavyokuja kumwaga maji, alizovaa jezi ya njano na kijani.
Akitokea kwao.
Ya, yaani usajili huu tunaenda kuvunja ngome. Yaani hii tumeenda kuvunja ngome ya Simba. Usajili huu tumeenda kuvunja ngome ya Simba. Maana ndio mchezaji wanamuamini na ndio mchezaji wanaompenda. Engineer Hersi kaenda kupiga ngumi ya Kolomelo.
Mtawaua sasa.
Engineer Hersi kaenda kupiga ngumi ya Kolomelo. Huu usajili ndio maana namuomba sana Engineer Hersi siku ya kutangaza hawe makini, tunaweza izikawa ambresi nyingi nchi zinabeba wagonjwa kupeleka hospitali.
Kabisa kabisa.
Nakwambia kwanza hawatomwamini mchezaji kwa nini kasaini Yanga. Kwa sababu wao akili zao zote huyu mchezaji anaipenda sana Simba.
Akili zao hizo.
Zote.
Kumbe ni mwana Yanga yule.
Kasinya. Wakongo wanakuambia Kasinya. Yaani mpaka unaona mimi ninavyoongea hivi maana ujue Kasinya. Na unaona atokea kipindi cha mara kwanza nilikuwa naongea mchezaji ambaye wanampenda Simba angalau anacheza kwenye first 11 hakosi. Kasha saini Yanga Afrika. Na kama unataka kuamini, mimi siongeagi uongo. Kama unakumbuka tupo ligi tunacheza bado mechi kama 5 au 6. Nilikwambia ligi ikiisha kocha wa Yanga hawezi kubaki Yanga. Wewe ukaniambia nina ushahidi gani? Unakumbuka? Nikakwambia haya maneno naongea, hii clip iweke. Leo kocha wa Yanga yupo? Hayupo. Sasa leo nakwambia tena, mchezaji Simba ambaye wanaomtegemea na wanaomwamini na mashabiki wote wanaomwamini kasaini Yanga miaka hii.
Kwa nini memba miwili sasa? Nataka nani?
Sisi kuna namba ilikuwa inatusumbua muda mrefu, tunatafuta mbadala nani, ila tumeenda kuona mbadala wa namba ile ndio yeye.
NASSORO, hebu toa kodi kidogo. Au password zake ni.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.